Crazy Rocket now available on PMBet.
Coach Sudi, tunayo mechi ya Safari Lager, vijana ambao wamekusanywa kwenye mikoa tofauti tofauti na kikosi cha Yanga.
Naam.
Kama mwakilishi wa kikosi cha Yanga, mmejiandaa vipi kwenye mechi ambayo inaweza ikawa platform ya kukuza vipaji pia vya vijana wa Kitanzania?
Kwanza niweze kusema kitu kimoja kikubwa sana ni kuweza kuwapongeza ndugu zetu wa Safari Lager Champions kwa kuweza kuandaa mashindano haya na kuweza kuandaa tukio hili kubwa la Safari Lager Cup. Tunashukuru kwa platform ambayo wameweza kuitoa kwa vijana. Tunaweza kusema pongezi zaidi ziende kwao kwa sababu huu ni mwaka wa pili mfululizo wakiweza kutoa platform kama hii. Ni platform kubwa sana ambayo vijana wanatakiwa waitumie na iweze kuwapa exposure kubwa zaidi. Kwa maana ya nini? Ni platform kubwa sana katika nchi yetu. Kwa kipindi cha miaka kadhaa nyuma imekuwa haitokei. Kwa miaka miwili hii ambao huu wa pili unafanyika, tunaweza tukasema platform hii imekuwa ni nzuri na bora tena, hasa kwa faida ya timu zote mbili ya Safari Lager pamoja na timu yetu ya vijana ya Yanga. Tukitoka mfano mkubwa moja na mzuri, mchezo tuliofanya msimu uliopita tuliweza kutoa vijana wanne waliweza kuonekana katika mchezo huu mkubwa katika platform hii ya Safari Lager. Tulipeleka vijana watatu kwa mkopo katika timu ya Wakiso ya Uganda. Kijana mmoja ambaye alikuwa anacheza katika Yanga, nadhani waandishi mnamfahamu, ni namba 4 na ndio alikuwa captain wa timu ya vijana, anaitwa Shaibu Mtita. Tulikuwa na namba 2 anaitwa Isaac Stima, tulikuwa na namba 6 anaitwa Omari Bobi. Kwa hiyo wote hawa walionekana kupitia platform hii. Na pia hii platform tunashukuru pia iliweza kutoa fursa kwa wenzetu wa Wakiso. Walikuwa na captain wao mmoja anaitwa Hassan Shenyonjo, aliweza kuja kujumuika na sisi na akashiriki, naye pia ikaweza kumkuza. Kwa hiyo tunaweza kusema ni platform kubwa na nzuri sana ambayo vijana tunaomba waitumie, waweze kuonyesha uwezo wao, waonyeshe kipaji chao ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia, na dunia ya soka iweze kuwatambua, kwa sababu naamini wakifanya yale yaliyo mazuri kupitia soka hii, hii ni sehemu ya kuwatoa hapa walipo na kuwapeleka sehemu nyingine.